Baada ya kupita ile sehemu ambayo mnajihudumia chakula kwa mbele zaidi,
Tunajihudumia chakula kwa mbele zaidi. Ndio tukawa tumesimama pale kama ndani ya dakika 5, huyo jamaa kama amekuja.
wakati huo wote anakuongoza yule rafiki yako,
Yaani sehemu zote ananiongoza huyo rafiki yangu.
yeye ndio mwenyeji huko.
Yeye ndio mwenyeji wa huko.
Mm.
Sasa alivyokuja, alivyofika pale yule jamaa, nikaa nimemwona ni kama simba, yani simuelewi manyoya, yani kama sio binadamu, kama ni binadamu, yani simuelewi mazingira yake na yale na zile nyama, wale nyama alizokuja nazo pale, hadi kwamba nikashindwa kuelewa kwamba wapoje.
Mm.
Tukafika, akawa amefika nao pale, yani sijui kama ni ngamia, sijui ni punda, yani mimi nashindwa kuelewa kwamba yani ule pale yani ni kiumbe wa aina gani. Tukawa tumepanda kila mtu na kwake, tukawa tumeenda hadi pale kwa mganga. Tukawa tumefika hadi pale, tukawa tumeshuka.
Ukiwa usafiri mnatumia hapo ni hao wanyama.
Hapo wanyama ndo kama ulikuwepo ni usafiri wetu wa kutoka pale hadi kwa mganga, au wanyama hadi sielewi kwamba ni wanyama aina gani.
Mm.
Tulivyofika pale kwa mganga tukawa tumeshuka. Sasa pale kwa mganga ni vitu vingine ambavyo navyo naona mimi, yani naona kama mauzauza, yani sielewi kwamba yani hapo kwa, yani sielewi tu kwamba yani vitu ninavyoviona mimi sielewi kwamba ni vitu vya aina gani.
Mm.
Yani mambo ambayo naona kwa mganga, mara naona sijui vitu sijui yani miti, yani kuna miti, yani mti umechongwa mtu, yani mti ule umechongwa mtu, alafu ule mti unatembea, mara mti unakaa, yani naona kama vitu vya maajabu.
Mm.
Kuna banda fulani ambalo nilivyokwenda banda, yani hilo banda, yani nguzo banda, yani halina nguzo, yani sijui kwamba naweza nika yani hadi hapo
Mm. Kabla hatujafika kwenye hilo banda kwanza, au watu ambao wamechorwa, yani ni mfano labda tuseme wanaitaga nini zile vinyago vile wanavyochonga kwa mti, ndio ipo hivyo tuseme ni miti tuseme ni kwa inatembea
vinyago vinavyochongwa kwa mti ndio, yani vipo kama hivyo hivyo vinyago, ni miti ni inatembea. Yani ndio vitu ambavyo nilivyoona kwanza kwa mganga, ni kabla hata mganga mwenyewe sijaonana naye wala sijui nini, nikaanza kuviona vile, na ule ambaye aliyotuleta cha kwanza kuwepo, tukawepo tu mimi na rafiki yangu, ila kwa sababu ndio mwenyeji ananituliza, tulia hapa hivi kawaida, nini na nini nini na nini.
yani vinatembea wenyewe kabisa kabisa. Na vina ukubwa gani?
Yani vile pale vina ukubwa, kuna vingine vina ukubwa kama hivi, vingine virefu kama vya hivi, hata kama yani vinatofautiana.
Vinaongea ama vinatembea tu
Vyenyewe vinatembea tu. Yani naona ndo mara ya kwanza naona vinyago kama vile vile vimiti yani hapo ndo sijajua kabisa, na kula umeme hamna.
au ni viroboti vya umeme hivyo? Mm.
Eti kwamba ningevikuta supermarket ningesema kwamba hivi ni viroboti. Yani vile yani mbao kabisa, miti kabisa, hivi ndio vinyago ambavyo ninavyovijua mimi vinatembea.
Lakini unaona kabisa vimbao vimti ambavyo vimechongwa.
Vile vimiti vinatembea, yani vinapishana nini. Yani unaona kwamba yani mambo ambao sielewi. Sasa baada ya hapo jamaa, kuna sehemu ambako aliponiambia kwamba kaa sehemu fulani, kama kuna gunia fulani hivi, akaniambia kwamba nikae. Mimi nikaa nimekaa. Sasa katika ile gunia muda ule ambao nipo nakaa, yani nasikia ni kwamba kama na yani kama nanesanesa, yani kama nacheza cheza.
Mm.
Ila sasa mimi sielewi kwamba sasa mbona kama yani nacheza cheza ni sielewi. Nasimama, kila nikisimama nikishika naona kwamba mbona hii gunia lipo tu safi limetulia. Kila nikikaa nacheza cheza, mimi nikasa nikaa nimemwambia yule ndugu yangu, bana hapa mimi nipo kama mimi naona kama sielewi, yani kama na mauzauza sielewi.
Ni mauzauza. Mm.
Akamniambia mbona hivi hapa ni vitu vya kawaida.
Hiyo wakati huo rafiki yako amekaa kwa wapi?
Na
Alafu ulinieleza kuhusu sijui kuna kibanda, sijui kina nini hicho kibanda kiko.
kuna kibanda ambacho yani hakina nguzo, bali yani sijui kwamba niongeje, yani kimejengwa, alafu zile nguzo za kushikia kibanda zile yani hazipo, ila lile dari ndo lipo.
Mm. Yaani ile paa la juu ndio lile.
Pale juu ile pale lipo.
Lakini kilichoshikilia ile paa ili iweze kukaa pale hakipo.
Yani hivyo ndo kitu ambacho hakipo.
Ukuta labda hata nguzo za miti.
Yani hata nguzo, yani nguzo hamna, ukuta hamna.
Yaani ni kama hiyo mfano hii kofia iwe inaning'inia hapo afu hamna kichwa, hamna kichwa.
Iwe inaning'inia kichwa, yani kofia inaning'inia afu hamna kichwa wala hamna, yani kabisa nimeshika nimefanya hivi. Yani nimetembea sehemu zote. Yani nimeona tu yani dari limening'inia.
Rukwa hiyo.
Kwa hiyo nimekaa, nimejiuliza yani maswali mengi sana moyoni.
Mm.
Da, huku tunapokwenda ni wapi? Yani hadi mimi mwenyewe sometimes sielewi. Baada ya hapo sasa jamaa wangu nikaa nimemwambia kwamba bana hapa nilipokaa naona kwamba sielewi. Yani kuna sehemu ambako alikuwepo amekaa kwa chini. Nikamwambia baba nilipokaa mimi sielewi kwamba Papoje nasikia kwamba vitu yani vinatingishika, yani sivielewi kwamba kuna kitu gani hapa. Akawa ameniambia kama mbona ni vitu vya kawaida hivyo hapo utavizoea tu. Nikaambia mwanangu mimi kweli nimeshindwa.
Yeye wakati huo yeye naye amekaa, yani mfano unaniambia kuna sehemu umekaa kama kwenye kiroba hivi, ukawa una kama upo kwenye mtumbwi labda hivi.
Nimemfuata. Ndio. Yani kama nipo kwenye mtumbu yani mawimbi ni yeye amekaa zake tu kawaida tu.
Yeye na yeye yupo kwenye kidude kama hicho, ama yeye yupo kwa pembeni tu kama hivi.
Pembeni tu kama kawaida tu amekaa ametulia. Sasa mimi nikaa nimetoka pale nikaa nimemfuata bwana, mimi naona kwamba sielewi kwa sababu hata kule kwenye kwa mganga pale, yani mazingira pale yani yalivyo ule, yani mimi mwenyewe sielewi kwamba mganga anakulaje ama anaishije. Yani mazingira tu ya pale kwanza mimi mwenyewe sielewi.
Hapakuwa na watu wengine.
Yani hakuwepo hata kuna watu wengine. Yani yule ambaye alikuja kutupokea si yani yule pale mimi sijamuona tena.
Yule alikuja kuwapokea yuko wapi?
Yule alikuja kutupokea yani sijamuona.
Aliondoka na wanyama wake.
Yaani aliondoka na wale wanyama wake. Yaani sijamuona tena. Sasa mimi nikakaa nikabaki naumiza kichwa, ni mganga yani mazingira yake yani mazingira pale hamna hata sehemu ambako kidogo naweza nikasema tu kwamba nikaangalia hata kwa dakika 5 nikajisikia amani. Yani kila sehemu yani naona kwamba hivi yani ni vitu ambavyo yani naona maajabu ambao da yani panatisha ni vitu sijui machupa machupa sijui ya nini mengine hapo tu yani mimi hadi nashindwa hata kuelewa mazingira ya pale.
Panatisha sana.
Nika nimesema kuna pokwenda si ndio kweli nakuja kufa. Nika nimekaa sasa baada ya kumfuata pale jamaa wangu nika nimemwambia baada ya nimeshinda jamaa wangu akawa ameniambia pale ulipokaa yani ndio kawaida. Kwa sababu mimi ndio ambaye niliokuleta. Yani pale unapokaa pale ulipokaa ndio kawaida, mtu anapokuwa na mgeni ni lazima kwanza akae pale. Nika nimwambia sasa kwamba naona kiti kinatingishika mimi sikielewi. Akaniambia kiukweli pale ulipokaa mimi nakwambia pale ulipokaa ule umeikalia nyoka. Na ile pale ulipokaa umekalia nyoka na kwenye ile roba kuna nyoka.
Yaani wale nyoka ndio walikuwa wanakuchezesha chezesha.
Wananichezesha chezesha. Yaani kabla hapo jamaa alivyoniambia swala kama hilo, yani nikasikia ni kama moyo ule, yani kama moyo yani sijui unapasuka, sijui moyo unatoka, yani kama pressure fulani, yani nikabaki nawaza nyoka. Yaani unanileta kwenye nyoka. Yaani hapo moyoni simwambii kwa nguvu maana naogopa nani sijui nisije nikapigwa hata makofi, yani maana mazingira pale sielewi moyoni da huyu jamaa ananileta mimi kwenye nyoka. Nikakaa ninamfikiria huyu mtu mimi nimfanyeje? Yaani hapo moyoni huyu mtu mimi nimfanyeje? Yaani natamani hata nimuue na mimi nijue kama ni wote kupotea tupotee. Nimekaa. Jamaa pale kama ilituliza nini, nimekaa. Sijakaa tena kwenye ile roba na mimi nikakaa pale pale alipokaa yeye. Yaani pale yani hatuachani, tunakuwa kama mapacha, yani sitaki kumwacha.
Unaogopa tena kukalia tena nyoka.
Maana naogopa labda ninaweza nikapotea akarudi peke yake.
Kwa wakati huo wote bado huyo mganga mwenyewe bado hajafika.
Yaani muda huo hapo yani mganga bado hajafika.
Rafiki yako anakuambia sasa mzee atakuja au anakuambia tulia?
Yaani kauli ambayo alikuwa ananiambia, ambaye tulia. Yaani wewe tulia, kuna sehemu labda yupo na taarifa tayari ameshazipata na anajua kwamba sisi tupo hapa. Na huyo hapa anaweza akatokea tu muda wote. Tumekaa pale, tumekaa tuongee kama mabubu. Yaani kazi yangu tu mimi nashangaa naangalia tu mazingira pale, yani siyaelewi. Tumekaa tu. Unajua kuna sehemu zingine mtu unaweza ukaenda ukakuta mazingira yalivyo, ukatamani hata ngoja zangu nipige hata picha, ama hata nichukue ka clip fulani nitupie. Nilileta mazingira ambayo niliyokuta mimi pale, hamna kufanya kitu kama hiko. Mimi mwenyewe naogopa. Tumekaa pale, mwisho wa siku ule mzee akamfanyeje? Akametokea. Ni mzee kweli. Akametokea hadi anatembelea gongo ile pale.
Amezeeka sana.
Amezeeka sana. Tena amezeeka sana.
Anaonekanaje na yeye na mavazi yake na jinsi alivyo?
Yaani yule pale mzee, yani mavazi yake, yani kiukweli ninaweza nikasema kwamba yule mzee tuseme kwamba ukoga waga akogi na nguo waga badili. Mazingira yake ambayo niliyomkuta, kuoga akogi, nywele achani, yani mazingira yake ambayo niliyomkuta ni mazingira ambayo kiukweli yani kama ni maskini. Sasa ule pale ndo kazidisha sasa umaskini.
Maskini wa kutupwa.
Yaani ni maskini kabisa wa kutupwa, yani kwa binadamu kawaida hawezi akaishi mazingira kama yale pale. Yani akamfika pale ule mzee nikaa nimemwamkia.
Kwa muonekano wake huo ambao anaonekana ni maskini sana, nguo habadilishi, na ndio ambaye yeye anatoa lakini utajiri kwa wenzake.
Yani nguo ndio ambaye anatoa utajiri kwa wenzake. Alafu nguo abadilisha, yani muonekano wake kabisa yani da, yani kiukweli yani hata kulala naye sehemu moja kwa mimi siwezi. Yani nikamwangalia, yani hadi simpatii picha, yani naona kama ujamaa sehemu aliponileta Wamepanga tu na huyu mganga wafanye vitu kama hivi hapa, ama ni mazingaombo, yani sielewi. Nikakaa pale kweli, nikamwamkia yule mzee, tukaongea naye. Baada hapo ndugu yangu pale akawa amenitambulisha kwamba ndugu yangu kuna moja mbili tatu na nataka uwe mwanachama. Yule mzee akamwambia basi haina shida kama unataka kuwa mwanachama. Tukawa tumekaa pale, yule mzee akawa ametengeneza mazingira yake anavyojua yeye. Kuna dawa fulani ambazo alizonipa, kuna dawa nimekoga, nikajifukiza dawa nini, mambo mengi sana, na chali baadhi akawa amenichanja katika mwili wangu. Ni mara ya kwanza nachukua chale, akawa amenichanja, akawa ametengeneza tengeneza dawa nini na nini na nini na nini na nini. Tumekaa pale, alafu kuna dawa fulani alivyokuwa naitengeneza, kwa sababu siku ambayo tumeenda siku ile pale, tumeenda siku hiyo, kiukweli hatujabahatika kurudi, hatujabahatika kurudi. Tukawa tumekaa zetu pale, tukawa tumelala. Sasa tumelala pale, yani unajua hata vitu vingine hadi mimi nashindwa kuelewa. Tumekaa kweli, tumelala hadi asubuhi, ila kuhusu mimi swala la chakula ndo msiniulize kwamba hadi tukalala kwamba tumelala katika mazingira yapi, chakula tumepataje. Yaani mimi naona kwamba ni story ndefu sana.
Hebu twende, niambie kila kitu kilichokuwa kimetokea pale. Mlilala vipi na mlikula nini siku mambo yalikuwa vipi?
Ila kiukweli kulala yani vitu ambavyo vya maajabu sana hadi mimi nashindwa kuelewa kwa yule mzee. Kulala kwa yule mzee kiukweli, sehemu ambako tulipolala yani
Pako vipi hapo?
ndio maana kweli mimi nasema kweli yani uchawi upo.
Kuna nini?
Yani sehemu ambako tulipolala kwa yule mzee, yani ni sehemu ambako nikipiga mahesabu hadi leo ni sehemu ambako mimi sijalala sehemu kama ile pale, sijamiliki sehemu kama ile pale, na sina uwezo wa kulala sehemu kama ile pale.
Pako vipi yani?
Yani sehemu ambako ule mzee, baada ya hapo kuna vitu fulani ambavyo alivyovifanya ule mzee jana, kukawepo kama kuna njia fulani na hiyo njia mimi sijataka kujua kwamba ni njia aina gani, na wala mimi sijahitaji kuuliza kwa sababu mimi bado ni mgeni, sitaki kuuliza maswali. Ikaja kama njia fulani, kama mlango, tukawa tumeingia, na kule ambako tulipokwenda sijajua kwamba tumeenda sehemu gani, ila tukatokea chumbani. Yani ni mazingira ambao yani hadi muda huu sielewi kwamba pale ule mzee alifanya kitu gani. Kule tukaingia hadi ndani, tukawa tumelala, tukawa tumeamka asubuhi. Ile tumeamka asubuhi, mzee akafanya mazingira yake, tukajikuta ni tupo pale pale bandani kwake. Sasa nikabaki najiuliza,
Kwa hiyo mkajikuta mpo mle katika hilo jengo sasa, iko chumba.
Ndio.
Kiliendelea nini pale? Kulikuwa kuko vipi? Yani pako vipi mle?
Kwa sababu kwanza kabla yote, kabla tujaingia mle ndani, kwa sababu ule mzee mwenyewe alikuwa aliongea kwamba utakapoingia mle ndani, kitu ambacho utakachokiona, utakachokisikia, usiongee na wala usiulize swali lolote lile hadi mtakapotoka mnaenda mlipotoka.
Kimya kimya.
Kimya kimya. Yaani utakachokiona mle, ukisikia kitu, ukiona, ukisijui nini, kitu chochote ambacho utakachokisikia ama ukiona mle ndani, inatakiwa ukae kimya na usimuulize mtu yote swali na wala usiulize kitu chochote kile. Tukawa tumesema basi haina shida. Tulivyoingia mle ndani, yani ile nyumba, yani ni chumba ambacho ni kikubwa kweli, ni kikubwa, alafu kile pale kina vitanda hivi viwili, na mle ndani yani ni mwanga, yani ni chumba ambacho naweza nikasema yani tangu nianze kuingia katika nyumba za watu sijawahi kukumbana na chumba kizuri kama kile. Hadi mimi nikabaki najiuliza maswali, oh mzee hapa ndo anapoishi ama inakuwepo aje? Maana hadi mimi mwenyewe nikashindwa kuelewa kwamba ametuleta sehemu gani. Baada hapo tukawa tumelala, rafiki yangu akawa amelala upande wa kule na mimi nikawa nimelala upande wa huko. Muda huo huyo mzee hayupo tena. Tukawa tumelala, imefika sijui kama kitu kama nahisi kama saa 10 hivi ama saa 9. Mimi nikawa nimefanyaje? Nikawa nimestuka. Ile katika kustuka, pembeni yangu nikamkuta kuna mtu. Ile naweka napapasa hivi mkono, nikakuta nikasikia kwamba kuna mtu huyu hapa, si mtu. Ile kumwangalia nikaa nimemkuta yani mke wa yule jamaa wangu ambaye niliokuja naye pale.
Sasa baada
Mke wa yule rafiki yako ambaye alikuwa bosi wako pale dukani.
Mke wa rafiki yangu. Sasa baada ya kumwangalia kwamba ni mke wa rafiki yangu, sasa mimi yani nikabaki yani kwanza napigwa na butwa sielewi. Baada ya kutupa macho upande wa pili, nimemkuta mke wangu yupo na yule rafiki yangu mimi.
Mke wako wewe?
Mke wangu mimi.
Walifika fika vipi hapo?
Sasa ndio hapo mimi nakaa nabaki najiuliza maswali kwamba walifikaje, yupo na yule mke wangu. Na wenyewe na yule mke wangu walikuwepo wanafanya tendo.
Rafiki yako na
rafiki yangu mimi. Tendo kabisa la ndoa, yule rafiki yangu anafanya na mke wangu mimi tendo la ndoa.
I see.
Yaani wanafanya kabisa tendo, yani ni kitu ambacho live mimi naona. Sasa mimi mwenyewe kabaki nashangaa kwamba hii ni ndoto ama hii, yani mimi mwenyewe yani nashindwa kuelewa kwamba ili yani mimi mwenyewe hadi nashindwa kuelewa kwamba sijui mauza uza, yani naona kama mapicha picha, yani sielewi. Wanafanya tendo, mimi nawaangalia, nabaki napigwa na butwa kwa sababu sina cha kuongea, sina cha kuuliza, wakati tumeshaambiwa kwamba tutakapofika ama kila kitu utakachokisikia ama ukiona inatakiwa tusiulize swali lolote lile. Ila mimi namuona jamaa anafanya mapenzi na mke wangu, yani kamkunja kabisa, yani kampa vitu adimu ambavyo mimi sijawahi kumpa ama yeye hajawahi kunipa mimi. Yani kamkunja mke wangu, yani nimekaa nimetulia, yupo na jamaa yangu, habari hawana, Yani wanapeana kabisa mahaba, mimi nakaa nawaangalia hadi mimi sometimes yani nimekaa yani nabaki najiuliza maswali mengi sana.
Na mke wako yuko na jamaa yako, habari hawana, wanapeana mavitu.
Sasa ule mimi mke wake ule pale, kiukweli mimi sijamfanya kitu chochote kile.
Kwa alikuwa akionyesha ushirikiano zaidi kati ya rafiki yako na mke wako alikuwa ni nani ambaye alikuwa anaonekana yuko active sana pale?
Yani kwa pale mtu ambaye yani kwa pale kwa mimi kwa mtazamo wangu kwamba mke wangu ndo ambaye alikuwa anaonyesha ushirikiano ule wa hatari.
Eh?
Hadi mimi mwenyewe nikashindwa kuelewa kwamba ni kwa sababu gani ama ilikuwepo aje.
Na ni vitu ambavyo wewe umesema hajawahi kukupatia wewe kabisa.
Yani ni vitu ambavyo kiukweli mimi hajawahi kunipatia, ila mimi kwangu ni adimu, afu mimi pale naviona kwa nini ameamua kufanya kitu kama kile, afu mimi mwenyewe nashindwa kuelewa kwamba mke wangu amefikaje pale.
Kwako ni adimu unaviona pale.
Nikakaa nikaumiza kichwa.
Na jamaa naye akawa anampatia vizuri tu.
Yaani jamaa nani anampatia kabisa, yani anampatia kabisa, yani vile vitu ambavyo vinaitwa kabisa vitu konki. Yaani kabisa yani nikiwaangalia kabisa, yani nikimcheki yule mwanamke usoni, yaani dalili zake tu za usoni, yani mimi najua kabisa huyu kweli kama alikuwa na mpango wa kufikishwa South, hapa kafikishwa kabisa Marekani. Kwa mtazamo wake nikiwa namwangalia yule mwanamke nasema nikimwangalia tu usoni najua Marekani ameshafika. Kwa
Tayari.
alivyokuwepo anabadilika usoni, nikasema kabisa kweli Marekani tayari ameshafika.
Kuisha habari.
Kuisha habari.
Sasa na yule mke wa rafiki yako sasa ambaye ni shemeji yako naenda alikuwa yupo kitandani kwako.
Yaani yule pale mke wa rafiki yangu ambaye ni shemeji yangu, mimi sijafanya naye kitu chochote kile. Na sababu iliyosababisha kwamba mimi nisifanye naye kitu chochote kile, nilikuwepo kwanza na hofia kwamba mimi nitamwambieje, na wakati tumeshaambiwa kwamba kuzungumza hamna. Utakachokiona wewe kiache tu kama kilivyo, na utakachokisikia wewe kisikie tu kama kilivyo. Kwa hiyo mimi nikakosa ile nguvu ya kusema kwamba nimwambie bani, mbona wale wanafanya vile, kwa nini na sisi tusifanye? Kwa hiyo mimi nikawepo na ile hofu na ule woga kwamba naweza nikaongea hivyo nikapotea ndo mazima, ama nikafia kwa familia wasijui kwamba mimi nipo wapi. Kwa hiyo nikawepo na ile na ule uoga.
Yeye huyo mwanamke alikuwa yuko vipi? Amelala pale labda alikuwa ana yani yupo vipi? Labda alikuwa anashawishi wewe kufanya kile kitendo, alikuwa amelala na nguo, alikuwa amekaa kaa vipi, au alikuwa yuko vipi mpaka wewe ukashindwa kufanya kama walivyokuwa wanafanya wenzako?
Kiukweli yule pale mwanamke alivyokuwepo amelala, kiukweli alikuwepo amevaa kawaida sindiria na nguo ya ndani, yani ndio alivyokuwepo amelala. Alafu katika kulala mdole ambaye nimeamka tulikuwepo naye katika shuka moja. Sasa mimi kutokana na kile kitendo ambacho nilivyoambiwa kwamba mtu usiongee, utakachokiona kiache kama kilivyo. Kwa hiyo sasa mimi nikabaki naumiza kwamba ndo mtego huyu ambao unafanyiwa mimi ama ni picha ambayo nachezewa, hadi mimi mwenyewe nikakosa ni cha kuongea, hadi nikakosa kuamua maamuzi kwa haraka haraka kwamba nifanyeje kutokana na yale masharti ambayo tuliopewa na ule mganga yule. Kwa mimi nikaamua kuacha tu ikawa hivyo, ila katika ile nyumba Yani
Au shemeji alikuwa havutii kabisa
kiukweli alikuwa anavutia na sio mbaya, ni mzuri mzuri kweli.
kushinda mke wako?
Yani ni mzuri kimzuri kweli. Yani mimi naweza nikasema kwamba tuseme kwamba wanaendana kwa uzuri. Ni mzuri mzuri kweli, maana vijana wa siku hizi wanachompendea mwanamke utasikia ni bodi alivyoumbwa sijui nini. Yani ni mzuri mzuri kweli kweli. Wewe mwenyewe ukimuona mwanaume kabisa ambaye upo timamu, upo vizuri, hisia zinapanda ukimuona, ni lazima ubadili hata mawazo. Yupo vizuri, ila sale masharti ndio ambayo alikuwa ananitia hofu kwamba nitaanzaje kumwambia hadi tena nianze kumshawishi bwana kuna moja mbili tatu hali sijui nini na nini. Kwa hiyo ndio kitu kilichonitia hofu mimi, nikaamua tu kuwa mpole.
Kawaje baada ya pale?
Baada ya hapo mimi nikaamua zangu tu kufanyeje, nikaamua zangu tu yani nikaamua zangu kulala, nikajifunika na shuka. Ila sasa hiyo nyumba yani ni nyumba ambayo ina vitisho, ni nyumba ambayo mimi sielewi, mara kama tetemeko la ardhi. Yani unaweza ukalala ukasikia labda kwamba watu wanaongea alafu watu hawaonekani. Yani kama wanaongea afu wanacheka ni kicheko fulani hivi. Unajua kile kicheko ambacho mtu unaweza ukacheka ni kama kicheko cha umbea. Yani kama kicheko fulani hivi, cheko ni cheko kama sio cheko. Yani mawazo za kibao muda fulani unaweza nikaa hadi sometime usingizi hadi muda ule tangu nilipoamka. Hadi muda ule hata usingizi wenyewe sijapata vizuri. Naweza nikasikia nimelala kidogo najiegesha tu nasikia ni kama mtu kapita hapa na ndala ile, unajua ukiwa unatembea na ndala ile inaenda nalalia ta ta ta. Sasa mimi nabaki najiuliza huyu mtu anayepita hapa mbona simuoni na anapita hapa anaenda wapi? Yaani katika ile nyumba kiukweli ni nzuri, ila da, ni nyumba ambayo kweli nimelala ila sijalala kwa amani. Mawazo mengi sana. Kweli ikamefika hadi asubuhi tukawa tumeamka. Ile ila tulivyotoka mle ndani, ile tunafungua mlango. Yani tunafungua mlango sehemu ambako tulipotokea, yani ni pale pale ambako tulipokuwepo sisi.
Pole tena.
Yani pale pale tulipokuwepo sisi kwa ule mzee, kuna nyumba yake ile ile ya makorokocho korokocho nini yale madude madude yake sijui nini, yani pale pale.
Lakini ukifungua ule mlango ukiingia ndani ni sehemu tofauti kabisa.
Yani ni sehemu tofauti na pale tulivyotoka. Ule mlango sijauona tena. Eti kwamba mimi nimeingilia hapa.
Ah.
Ndio kitu mimi kinachoniumiza.
Lilibaki tu eneo la wazi.
Yaani nimebaki tu eneo la wazi na sijui kwamba alitupitishaje hadi sisi tukaingia huku ndani. Ila sisi tumeona kama mlango tunafungua, ile ukifungua mlango ukitoka unaenda, yani unajikuta umetokea ni pale pale ambako tupokuwepo. Yaani pale pale hadi mimi nikabaki najiuliza kwamba huyu mzee alituseti hapa kwamba ama kule vile hatujaenda sisi tumelala hapa, hadi nikabaki naumiza kichwa.
I see.
Tumekaa pale tunabaki tunamsubiria yule mzee. Kwa bahati nzuri yule mzee akaja, kuna mambo ambao katurekebisha pale, tukatengeneza kwa kutengeneza. Sasa baada hapo mzee akamsema kwamba inatakiwa tufanyeje, tuelekee baharini. Na hiyo baharini hatujaelekea mchana, tukaelekea usiku kama saa 6. Saa 6 tupo pale, yule mzee katika piga piga story, muda akawa ametumia saa 6, tukawa tumefanyaje, akawa ametengeneza anavyojua yeye nini mazingira yake anavyojua yeye, sijui akatengeneza sijui nini na nini. Tukawa tumekaa, kwa sababu mara kwanza ametengeneza mti, sijui mti ameweka mti, akawa amesema tunakaa juu ya mti afu hapa vitu tunaondoka. Mara hiyo mti akameacha. Baada hapo akawa ametengeneza sijui kwamba ni vitu gani ambavyo anavyovijua yeye. Kweli ni kadude fulani tu hivi, yani ni kadogo tu ambako hata kama wewe mimi nikiambiwa kwamba nikanyanyue hivi nakanyanyua, ila alivyotengeneza kapo kama duara fulani katengeneza kamimina anavyojua yeye, unga kama msalaba nini nini na nini, kaweka weka kanuia nuia anavyojua yeye, ila tukaingia watu watatu pale na kweli tukaondoka. Ila sharti tuliambiwa tufumbe macho,
Yaani yako kadude kadogo ndo nyinyi watu watatu wote mliingia humo ndani.
watu watatu tukaingia hadi mle ndani. Baada ya kuingia mle ndani kabisa, mimi najiona kabisa pa, yani kabisa kweli nimesimama, yani nimesimama kabisa. Baada hapo akaniambia tufumbeni macho, ambaye yani hadi tutakapofika ndo tutakwambia fumbua macho. Ukifumbua kabla sijakwambia basi ujue wewe haupo. Kwa hiyo tukawa tumefumba macho. Baada ya kufika kula kama tuambia fumbueni. Katika kufumbua kweli nikajikuta ni nipo baharini. Yaani ni kitu ambacho cha kushangaza sana. Hapa hivi baharini nimefikaje? Yaani nikakaa kwanza naumiza kichwa kwamba hapa hivi nimefikaje? Da.
Pale baharini tumekaa ule mzee amefanya kwake ambao naye ajua yeye, amefanya naye ajua yeye. Mambo mengi kayafanya. Baada ya hapo mzee kuna vitu fulani ambavyo alivyokuwepo navyo, sijui ni yai, sijui ni nini, yani sielewi, yani kama yai hivi, ila mimi sielewi kwamba ni kitu cha.